Imeniuma kweli nilipopata taarifa jana, na kilichoniuma zaidi ni kwamba mimi na Pembe tulikuwa ni kama vile marafiki afu ni watani zaidi. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anapenda utani, aangalie hata anayekuwa naye. Yaani kama unavyomuona huyu mzee. Unaona eh? Yaani kama vile unamwangalia huyu mzee, utani wake pamoja na mambo yake mengi yote tutakapokaa naye hapa tunavutaniana naye, tunataniana naye anytime. Yaani unaweza kusema labda mimi na huyu tuko sawa. Basi na Pembe ndo alikuwa hivyo hivyo. Kwa sababu nikiwa nao nafarijika na enjoy sana. Yaani hata leo hii labda itokee bahati mbaya mzee ndo kadondoka kama Pembe.
Wewe utakufa, wewe utaniacha.
Aufi bwana.
Takufa.
Japo mimi nilijikuta niliposikia Mbembe nikajua wewe.
Kufa lazima.
Unajua majina yenu yale yanafanana.
Sasa nikwambie mwandishi wa habari, samani mwanangu. Ni hivi, unajua kuna watu hawatofautishi haya majina ya Pembe na Mbembe. Mimi naitwa Mbembe na alikuja akasema nikubadilishe jina, nikuite Mumbembe. Nikamwambia hapana, niite hii Mbembe kwa sababu hili nishapewa. Umeona eh? Sasa kuna watu leo asubuhi kabla sijaamka kitandani nimepigiwa simu kutoka Kigoma.
Bana vipi?
Wewe wanaulizia, bana wewe unaongea Mbembe au nani? Nikamwambia mimi naongea Mbembe. Ah, mbona tumeambiwa umekufa? Ngaza mtakufanyie mimi bado mtaniacha.
Wakuwa wanafananisha msiba.
Japo Waarabu wanasema almautu babu kula alwahida dakhala. Kila mmoja atapita kwenye mlango huo.
Nafsi
Kullu nafsi dhaikatul maut. Si umeelewa? Kila nafsi itaonja umauti.
kabisa.
Au sio? Tutakufa wote lakini kwa ahadi. So kwa kusema binadamu au na endelea.
Kwa hiyo ndo kama hivyo unaona wazee wetu tukikaa nao tunafarajika, tunapata vitu, na ndivyo yeye pia alivyokuwa hivyo hivyo. Na mfano hata nikikuonesha picha nilizopiga naye nyingi, nafanya naye vituko, kuta navuta sasa nikakata kupigana pigana. Yeye napenda kumsumbua sumbua tu, akiniona tu tayari amani anakuwa ana yeye pamoja na Senga. Kwa hiyo akinionaga mimi napendaga sana kuwazingua zingua, kucheka cheka nao. Kwa hiyo nitaumia, nitakumbuka mambo yake mengi, nitammisi sana, nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu kila nitapokuwa naomba dua ili amlaze mahali pema peponi. Kwa kweli nimeumia kwa sababu amenifundisha vitu vingi. Kwa hiyo hata mimi nilipofikia hapa ni hawa wazee, kwa sababu lazima tuwe na nidhamu, heshima na tujali kazi yetu. Tukipenda kazi basi tutafika mbali, na ndio maana mpaka leo unatuona sisi tuko kwenye sanaa na maisha yanaendelea. Kwa hiyo kiukweli nimeumia sana mzee Pembe kufariki, lakini ndio hivyo, kila mtu atafuata. Yani nikisema kama alivyosema kwamba kul nafs zaikatul maut, sio?
Na useme hivi ni kwamba hii ni fundisho kwetu sisi au ni funzo kwetu sisi ambao tuliobakia.
Yeah. Kabisa.
Sio kwamba sisi tutabakia daima dumu, hapana. Wote tuna nafasi yetu ya kwenda.
Tunaenda tunaikanyaga hii ardhi itatufunika.
Tuna nafasi zetu. Ukiwa wewe namba 1, mimi nitakuwa namba 2, mwingine namba 3, namba 4 mpaka tunamaliza.
Sasa nategemea unaweza kaanza wewe.
Wewe ndo utaanza.
Wewe.
Utaanza wewe.
Sasa mimi na nani mzee?
So uzee.
Nini?
Mtu anazaliwa leo tu anakufia tumboni.
Wewe na Pembe nani mkubwa?
Pembe mkubwa.
Sisi tumeona kaanza yeye.
Sio hivyo.
Utafuata.
No. Ni hivi, ni kwamba mtoto anazaliwa leo na anakufa leo au anakufia tumboni. Ile ni ahadi na yeye kashajiandikia, bwana mimi siendi huko na naishia hapa hapa. Basi nakufa. Usiseme kwamba wewe kijana mimi mzee.
Ngoja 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 nikuulize.
Hapana.
Kwani wewe unachoogopa nini? Na maana unaamini wewe hautakufa.
Siogopi chochote.
Sasa nikisema utaanza kuna ubaya gani?
Siogopi chochote.
Nasemaje nikisema unaanza kuna ubaya?
Kuna ubaya kwa sababu unasema mimi nianze mimi wakati wewe bado upo.
Karusi nyuma ya kamera akiwa Kaole alikuwa anapenda sana kucheza zile sini za vijijini, yeye pamoja na Senga.
Yeah. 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 Yeah.
Na mimi nataka nijue nyuma ya kamera alikuwa ni mtu wa namna gani akiwa nyuma ya set.
Ana maelekezo pia. Yaani anaweza sometimes unajua comedy pia huwezi ukawa wewe sio comedy afu comedy ukamdirect comedy. Comedy lazima sometimes anajidirect mwenyewe. Kwa hiyo hata vitu anavyovitoa anavitoa yeye mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa nyuma ya kamera huwa anapenda sana kuelekeza kwanza fanya hiki, ili mradi uvutie kile ambacho yeye anahitaji. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mara nyingi anapokuwa nyuma ya kamera ni mtu ambaye pia ana mafunzo. Anakuelekeza, anaweza kaingia na akakuelekeza wewe. Kwa hiyo yani yale maelekezo yake tu utaanza kucheka. Kwa hiyo lazima yani sometimes umfuate maelekezo ambayo yeye mwenyewe anafanyaje, anayataka. Na mara nyingi hata director akikaa anajua kabisa kwamba bana mimi hawa na wa direct tu kusema action nimemaliza, lakini vitu vingine vyote wanafanya wao wenyewe. Kwa sababu ni tayari wao wameshakuwa Yeah, kwa hiyo mara nyingi naweza kusema alikuwa ni director pia.
Watanzania wamkumbuke marehemu Mzee Pembe kwa kitu gani ambacho unahisi amefanya na ameigusa jamii moja kwa moja?
Alikuwa ni mtu wa aina yake na pia alikuwa ni comedian wa aina yake, kwa sababu staili yake ile ya kubeba rungu mwanzo mwisho ndio ambayo imemtoa. Kwa hiyo naamini watu wengi watamkumbuka, kwa sababu hata ukisema bana Pembe yupi yule mzee wa rungu, kila mtu akimuuliza Pembe amefariki, mzee wa rungu tayari. Na maana hiyo Watanzania wanafanyaje? Wanamkumbuka, lakini watamkumbuka kwa mengi na watakumbuka sana vichekesho vyake.
Ushauri wako, rungu la Mzee Pembe lifanyiwe nini kwa wakati huu?
Libaki kama kumbukumbu kama itawezekana, kwa sababu hilo swala la kukaa baadaye na familia tuone kwamba tunaweza tukaipeleka kwenye makumbusho au tukapeleka kwenye sehemu ambayo inahusiana na mambo ya sanaa, basi likakaa kama kumbukumbu na likaandikwa jina likabaki hivyo.
Neno lako la mwisho kuhusiana na huu msiba mzito wa marehemu Mzee Pembe.
Mimi neno langu la mwisho naweza kusema tu kwamba tuwe wavumilivu, tusubirie twende tukamstiri mzee wetu. Tutaendelea kumkumbuka na kumwombea daima milele, kwa sababu ndo wazee wetu ambao wanaondoka. Waliondoka kina mzee Pwagu, mzee Kipara, Bi Ambiliki, mama nani, wengi wasanii ambao wengi wameondoka ni wazee wetu. Na sisi pia wote njia yetu ni moja, na sisi pia hatujui siku yetu sawa wala dakika, muda wote tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwenye hili, atustiri kwenye haya mambo mengine na maradhi.
Huyu ni msanii mkubwa kutoka kwenye tamthilia kubwa inaitwa Huba, anaitwa Carlos na amefanya kazi kubwa sana. Ameanza zamani, kwa wale wanadhani wanamuona tu kwenye Huba labda akakurupukia hapo, unajizima sana data. Amepambana, amecheza mpaka ngoma, kujipata, amefanya kazi kweli kweli. Lakini kuna watu wanatofautisha au wanachanganya majina kati ya marehemu Mzee Pembe na Mzee Mbembe, au ni watu wawili tofauti. Sasa huyu ni Mzee Mbembe.
Mi ni Mbembe, Sefu Mbembe, sio Mbembe wa kabila hapana. Mi naitwa Seif Mbembe au Seif Hassan Suleimani, sio Selemani yule mlevi hapana. Suleimani mimi.
Sasa Selemani na Suleimani.
Ah no, Selemani na Suleimani tofauti.
Zimeingia simu nyingi sana, watu wakidhani wewe ndio umetangulia mbele za haki. Majibu yako yalikuwa ni yapi kwa watu wako?
Naam.
Zimeingia simu nyingi kama ulivyokuwa unaniambia kwamba watu wakifananisha wakidhani kwamba wewe ndio umefariki kwa maana ya Mzee Mbembe, na wakawa wanasahau kwamba aliyofariki ni Mzee Pembe.
Asante, maliza kwanza.